Tuanze sisi.
Sawa. Msikilizaji, oh, niko kwenye TV nishasahau. Mtazamaji wa Global TV, leo nawaletea simulizi nyingine ya binti ambaye mwenye umri wa miaka 37 ameondoka hapa Tanzania kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za ndani Iraq. Mara ya kwanza wakati anatafutiwa kazi hii na agent ilikuwa ni kwenda Oman, lakini binti alivyofika Uturuki alimpigia simu baba yake na kumwambia, baba, mimi siendi tena Oman, naenda Iraq. Simulizi hii baba yake mzazi yuko hapa. Mimi naitwa Azalia Mtabwenja na baba wa binti huyu ambaye anaitwa Salma Omari Nganga yuko hapa. Mzee Nganga, karibu kwenye kipindi, karibu kwenye Mapito, tusimulie binti yako wakati anaondoka vile ilianzaje na utuelezee unaishi wapi.
Naam. Mimi naishi Mtoni, maeneo ya Mtongani, maeneo ya Lelini, ndiko nakoishi Mtoni Lelini. Mwanangu huyo kama ulivyozungumzia hapo kwamba amezaliwa mwaka 86 mpaka leo atakuwa kwenye miaka 37 hivi. Yeye katika masuala yake hayo ya kutafuta ajira, kwa hiyo ikawa amefanyiwa mpango wa kutaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, hasa lengo mazumuni kwenda Oman kufanya shughuli za ndani. Kwa hiyo ikawa amefanyiwa mipango hiyo, mipango ilipokuwa tayari akanifahamisha, baba, mimi safari ishakamilika na naondoka Oman. Sawa. Sasa katika kufika pale yule agent akamwambia, bwana wewe uende Oman ila unaenda Uturuki. Na akanipa ripoti kwamba mimi naenda Uturuki. Nikamwambia naenda kaombe Mungu, kwa sababu vijana wengi Tanzania wako huko kwenye manchi za nje, huko Katari, Dubai, sehemu nyingi tu. Na wewe nenda. Akaondoka. Sasa alipofika huko akaambiwa, baba, mimi siko Uturuki, mimi niko Iraki. Nikamwambia huko Iraki kivipi tena? Anambia ndio nikoletwa. Haya basi fanya hiyo kazi. Matokeo yake amefika kule hakuna cha kupewa kazi. Amefika kwenye jumba moja ambayo huyo kuna mbosi mmoja ambaye ndio tajiri, kawajaza humo ndani karibu watu 30 kidogo au 20.
Wote ni Watanzania.
Wote ni Watanzania kutoka maeneo tofauti tofauti, Tanzania, sijui wapi wapi wanavyojua yeye mwenyewe. Lakini namzungumzia mwanangu mimi aliyetoka Tanzania. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hadi mwezi wa tatu hamna cha kupelekwa kwenye kazi wala nini. Nafikiri kwenye mwezi wa Ramadhani ilikuwa wao ndo salama yao kufunga Ramadhani, kula kwao mara moja tu. Mpaka Ramadhani imekwisha, ulaji wao mgumu. Kawa nawasiliana naye, baba, mimi hakuna cha kazi huko wala nini. Kaambia sasa mwanangu, hiyo imekuwaje? Nilienda kwa yule agent nikamuuliza, agent mwenyewe yuko wapi aliyekupeleka wewe? Akanielekeza yuko maeneo ya Magomeni pale Mikumi, ukitokea Kigogo kule ukivuka daraja tu unapandisha pale kwa upande wa kulia, ndo nikamtafuta akanielekeza, nikaenda mpaka kwenye kiofisi chake huyo mama. Nikaanza kumueleza, mama, mbona mwanangu umempeleka huko Iraki, alafu ilikuwa maagano mwende Uturuki, kwa nini imekuwaje? Oh, hata kule sio kubaya, basi nini atafanyiwa tu mipango ya kazi. Nikamwambia naomba mwanangu arudi kama mipango ya kazi hakuna. Oh, usio na wasiwasi hivi. Nikamwambia sawa. Basi imeendelea hivyo katika kukaa wale kufikia zaidi ya miezi 4, wakaona pale ikashindikana. Kwa yeye mwenyewe na mwenzake anaitwa Esther, ndio rafiki yake, wakafanya mpango wao wao wenyewe huko, wakapata mtu gani sijui au vipi, mimi sielewi. Wakatoroshwa pale walipokuwepo kwa yule bwana mkubwa kwenda kuwekwa sehemu nyingine ili wafanyiwe mpango kuwafungulia mashtaka wapate kurudishwa. Passport ilinyang'anywa, akawa na huyo bosi na vitambulisho chake. Waliondoka wakaviacha hivyo vitu. Kwenda huko akanambia, mimi baba nimeshaondoka pale katika lile jumba na tumewekwa sehemu, lakini nipo salama. Nikamwambia mwanangu, utakuwa salama kweli huko? Hao waliokuchukua hapo ni waaminifu? Akasema wanatushughulikia na wamewatafuta watu sijui connection, wanatushughulikia. Haya basi nawasiliana naye, imekwenda hivyo. Baada ya kama wiki mbili, wale wakaniambia, bwana, sisi tuko ndani, tuko polisi, tumewekwa, kuna polisi ya wanawake tu tumewekwa ndani. Sababu ndo hivyo. Haya, kaeni humo ndani. Basi ikawa mara akipata simu ya askari ndo tunawasiliana hivyo hivyo, hakuna jinsi ya kufanya. Matokeo yake kawa amekaa sasa. Basi na kufanya mimi sina. Nikamfuata tena yule mama nikamwambia, naomba mwanangu arudi, naomba kila njia, vinginevyo mimi niko tayari hata kurogana mimi na wewe, ili mwanangu kwa nini apotee? Akipotea huyu na utapotea kwa njia yoyote. Tukatishiana tishiana pale, Kama vile kumwekea mkwala ili wenda anaweza kastuka kumrudisha mwanangu, lakini hatarudi tu, sijui kitu gani vile, hakuna jinsi. Basi akatokea kijana mmoja anaitwa Isa. Huyu kijana naye ana mahusiano naye na huyu Esther kwa urafiki wao wa kuchat sijui nini. Kwa hiyo alivyopata zile taarifa akaambiwa bwana Esther yuko ndani na hata hivyo yuko na mwenziwe Salma. Salma babake akapewa introduction zote, akanifuatilia, akanipigia simu, akapewa namba zake. Nikamwambia ni kweli mimi nataabika hapa, sielewi niko kuelekea wapi. Akasema basi tuwe wote pamoja tuwajaribu kuwafuatilia hawa watu. Sawa. Kweli yule kijana tukaondoka, akasema bwana, nimeambiwa twende sijui polisi ya Oysterbay kwa mkurugenzi gani sijui ufike kule tukaandikishe na kila kitu, basi mambo yatakuwa kule. Kweli tumeenda kule tukafungua jalada kesi ya kusafirishaji haramu. Kule tukaambiwa sijui twende kwa makamu wa rais kule posta kabisa kule kuna kitengo gani sijui wanajua wao wenyewe. Mimi sijasoma A wala B na sielewi chochote. Kwa hiyo twende huko tukatoe malalamiko. Kwa hiyo tukaenda huko posta na kweli kwenye ofisi nani kwa makamu wa rais tukaja kwa hicho kitengo, nilizungushwa kwenye maviti pale na kweli nikakuta kama ni watu sijui waandishi wao pale, kuna vitengo vya watu sijui wahamiaji wako pale, sijui vitengo tofauti tofauti. Nikahojiwa pale, kasema basi mzee we katulie, tuiachie serikali itafanya mpangilio yake. Haya, nikarudi nyumbani nimetulia. Sasa nikakaa, baadaye akanambia baba, mimi nimetoka ndani na hata hivyo umekuja kutuchukua, tumerudi tena, tumerudishwa pale pale kwenye ibada. Lakini cha kushangaa wale watu ambao walitupeleka kule sio waliokuja kutuchukua, aliyekuja kutuchukua ndio yule ambaye aliyetupokea mwenyewe anaitwa Muhammad. Lakini wale watu hatujapelekwa, hawajatufuata kule polisi. Kaambia basi madali umerudi hapo, mimi sitaki uchukue kiwango cha kuenda kwingine kokote, kaa hapo, kama kuuawa, kama kupona, kurudishwa hapo hapo, na mimi nitajua jinsi gani ya kufanya, kwa sababu hali yenyewe sielewi nitamwenda kumsikitikia nani wala nani. Sawa. Sasa walivyorudishwa hapo kukawa na upinzani. Yule mwenzake akagoma kushuka kwenye gari, akatokomea huko ambayo ulikokondea mwanzo. Yeye akasema mimi sirudi tena, akarudi hapo. Kwa hiyo mwenzie yuko sehemu nyingine na yeye yuko hapo. Akanambia mimi niko hapa. Sasa kuna simu za hao wenzake waliokuwepo hapo ndani, nikawa nawasiliana naye, naongea bana, mimi tuko hapa basi. Matokeo yake hata hizo simu zenyewe mpaka sasa hivi na wiki tena hii inakwenda kama wiki moja na nusu sijawasiliana naye. Ile simu aliyokuwa anaitumia nikiingia online haipo. Nikimtafuta yeye ndio naye ndio simu hana, hata la kuchanganyikiwa sina. Nimeona bora mimi nikimbilie hapa, ili hapa huenda mdomo wangu unavyoongea hapa serikali itanitambua, rais atajulikana. Ninachohitaji mwanangu arudi akiwa kwenye amani. Au watu waliomsafirisha nimepewa, kuna mmoja ambaye aliyemsafirisha mpaka hapo aliyemsindikiza anaitwa Fahadi, namba zake nazo naona, na huyo mdada mwenye yuko Magomeni naye vile vile namba zake vile vile nazo, hata kule nimezitoa. Lakini mimi sio kama nataka tushtakiane, ninachotaka mwanangu arudi akiwa kwenye hali ya amani.
Sawa baba, unasema binti yako unataka arudi kwenye hali ya amani. Umeenda posta, umeenda kote huko. Ulijaribu labda kumshawishi binti yako aende kwenye balozi ya Iraq pale aonane na balozi wa Tanzania aweze kumsaidia kurudi Tanzania?
Alichoniambia kule Iraq hakuna balozi. Hakuna ubalozi wa Tanzania, hamna. Ubalozi sijui upo Misri, upo Uturuki, sijui uko na Oman, huko ndo kwenye balozi, lakini pale Iraq hakuna balozi wa Tanzania, alichoniambia yeye. Na mimi nilifikia kabisa, basi kimbilia ubalozini, kimbilia kule kadri itakavyokuwa, kama ndio hivyo. Na akasema hakuna balozi, na uwezekano wenyewe na yeye ni mgeni kuingia, imeshindikana hivyo. Sasa ndo maana na mimi naamua kufanya hivi, lengo langu ni arudi, kwa sababu kawaacha watoto wanasoma hivi sasa hivi ninavyokuambia, watoto wanatakiwa elimu shuleni. Uwezekano mimi ninavyoniona hapa sina macho, nimefanyia operation hapo Kibaha, sioni kwa kuona mwangaza kwa nani, naona ukungu kwa mbali tu.
Sawa baba, subiri. Nimempigia Fahad hapa agent. Fahad, habari yako? Halo?
Nasikia.
Kwa majina naitwa Azalia Mtabuyanjani, mtangazaji wa Global TV.
Wapi?
Global TV, Global TV.
Uko wapi?
Global TV, Global TV.
Uko wapi?
Sinza Mori.
Na hiyo dawa kuja kuchukua matano nini dawa? Dawa nywele.
Hapana, nimekupigia simu kwa ajili ya kuna baba hapa ameleta taarifa za binti yake kusafirishwa kwenda Iraq na wewe ndiye agent ambaye umemsafirisha. Anaitwa Salma Omar Nganga.
Jambo hilo liko wizarani, wametupa mpaka tarehe 28 wanarudi. Siwezi kulizungumzia lolote, huyo mzee ameshaenda wizarani mpaka tarehe 28 au tarehe 1 amesharudi
Tarehe 28 mwezi gani? Tarehe 28 mwezi gani?
mwezi huu.
Mwezi huu.
Liko wizarani, kiufupi siwezi kulizungumzia, liko wizarani.
Sawa agent, asante sana. Baba, umemsikia Fahad akisema hapa? Kasema tarehe 28 mwezi huu binti yako atakuwa kasharudi hapa Tanzania.
Arudi.
Kwa mujibu anasema tayari kesi iko wizarani na wanaishughulikia.
Sawa.
Tujaribu kumpigia Esther. Samahani, naomba simu yako tumpigie Esther ili tuweze kumsikia yeye atatuelezaje huko maisha yao yakoje na mara mwisho kumuona Salma ilikuwa ni lini na nini kinaendelea huko. Sababu kama taarifa za yeye Salma kurudi tarehe 28 mwezi huu basi zitakuwa zimeshawafikia hata marafiki zake ili tuweze kufahamu vizuri. Hii ni Global TV, mtazamaji wa Global TV. Simulizi kama hizi zinatokeaga mara kwa mara. Mabinti wanatolewa hapa Tanzania kwenda kufanya kazi Oman. Lakini wanachoenda kukutana nacho, kwa sababu wanavotolewa na maagenti hapa, wao unakuwa uhitaji wao ni wa kazi. Wanasahau kufuatilia zile
Hiyo hapo.
karatasi muhimu za wao kufika huko.
Hiyo hapo.
Aha, hapa tunampigia huyo binti ambaye kwa mujibu wa baba anasema huyu ndiye rafiki wa karibu na Esther na Salma. Tumsikie hapa.
Halo,
Habari yako mama?
Hebu jaribu kumpigia tena.
nakupigia naona upokei simu.
Mimi napokea, ila hapo ngine tu hatuelewani mama, masuala ya mitandao. Nakupigia mama, hapa nilipo nipo Global TV, yani niko katika kukushughulikia wewe pamoja na mwenzako. Tunaomba ushirikiano wako, ongea na huyu muhusika hapa ili umwelekeze nini kinachoendelea hapo ili upate kuokoka mama.
Mama, shikamoo baba.
Marahaba, habari za huko?
Salama, mzima.
Mzima mamangu. Haya, maendeleo yako vipi wewe?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, bado nipo hapa na huyu madamu analisimamia hili swala langu. Hajafika toka ile siku ambayo nimekuambia nilikuja hapa, aliondoka. Sasa sijui kakutana nini au vipi, kwa sababu huku wanashiana, wanafanya kazi kwa shift, wapo wengi hapa foundation. Sasa hajafika bado, labda akifika ndo ataniambia kipi kinachoendelea.
Sasa Esther, mwanangu, mimi hapa nipo kwenye chombo cha kuweza kukuchombo nini tena serikalini nipo hapa. Sasa mimi naomba kuna mama hapa nakupa, umpe ushirikiano, umueleze kitu kinavyokuwa, kwa sababu tuko katika njia ya kukukomboa. Nipo serikalini. Hebu nikupe huyu mama uongee naye bila uoga, ongea inavyoendelea. Haya, huyo hapa.
Sawa, habari Esther?
Salama tu, shikamoo.
Marhaba, mnaendeleaje huko?
Kwa upande wangu, kwa sababu nipo tofauti, nipo mbali na mwenzangu, mimi kwa hapa nipo vizuri, namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Sema tu ndo sijui ni lini nitarudi, ila kwa kuishi naishi vizuri, ni mahali salama.
Na
Siku ya kurudi huko kwetu ndo sijui ni lini.
wewe na Salma mliondoka pamoja au kila mtu aliondoka kivyake?
Tofauti wanaenda kukutana huko.
Awamu ya kwanza tulitoroka pamoja pale ofisini kwenye kampuni. Tulivyotoroka tukapata msaada wa kwenye hii foundation ambayo nipo sasa hivi kwa sasa. Baada ya kufika hapa kwenye hii foundation, kuna utaratibu ambao wanaufanya wao ili mimi kuweza kurudi. Kuna taratibu wenyewe walikuwa wanafanya kama kuishtaki ile kampuni ili mimi niweze kurudishiwa vitu vyangu, vitambulisho vyangu, pasipoti, NIDA, nguo zangu. Sasa Jinsi ya kuvichukua lazima sisi pamoja na hii foundation tuende tukaishtaki. Baada ya kufika kule polisi, ikabidi wakati tunafuatilia hili swala sisi tuwekwe ndani, ndo kwa sheria za huku Iraki. Tukakaa ndani kwa muda wa miezi 2 na wiki 2. Siku sisi tunaruhusiwa, tukashangaa kuona walokuja kutuchukua sio hii foundation ambayo ndo ilitupeleka. Walikuja wale maagent wakatuchukua sisi, tukashangaa, mimi na mwenzangu huyo Salma, tukauliza mbona mmekuja nyinyi na sio wale waliotuleta? Wakasema hatuijui hiyo foundation na hatuwajui hao mnaowasema, nyie pandeni kwenye gari ili tuweze kuondoka. Mimi nikakataa. Mwenzangu Salma akasemaje, Esther, sisi tukubali kwenda, pengine tunapitia polisi kwenye kusaini tutakuta foundation. Sawa, mimi nikamsikiliza kwa sababu Salma ni mkubwa wangu, nikasema haina shida. Tukapanda kwenye gari tukaondoka. Tumeondoka tunashangaa, tukaenda kule polisi. Tumeenda tunafika nje, tunashangaa tunashuka nje tena ya kampuni ile ile ambayo tulitoroka. Sasa mimi nikajiuliza, Salma, mbona hapa tumesha baada ya kufika huko polisi kusaini na kuja hapa na mgia tupataki. Wale maagent wakatumia kama nguvu. Hapa ndo mmeshafika, shukeni kwenye gari ili muweze kuingia ndani. Na wakati tume jela, hatujui waliongea nini na mwanajeshi, walifikia vipi mwafaka, sisi hatujui. Mimi nikamwambia yule mwanajeshi, turudishe kule kule jela. Kesho pigia simu foundation, namba ninazo. Watakuja hapa ili tujue nini kinachoendelea, kwa sababu mimi sielewi mpaka sasa hivi wale ndio waliotuleta huku ili wafuatilie swala letu la kuturudisha Tanzania. Inakuwaje kwenye kurudi, kwenye kuruhusiwa mna hapa hawa na kati hawa sio waliotuleta huku na sisi ndo tuliwakimbia, kwa nini mnaturudisha tena? Yule mwanajeshi hakusema lolote. Alichofanya akashuka, akachukua taksi akaondoka. Alivyoondoka, kwanza kabla hajaondoka aliingia mle ofisini, sisi tukawa tunamuona tupo nje, mimi na Salma tukiwa hatujashuka kwenye gari, tukiwa tumego.
Esther, hii ni mara yako ya ngapi wewe Esther?
Wakaongea na
Esther, hii ni mara yako ya ngapi wewe kwenda Iraq?
ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Sawa, asante.
Haya.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, tulikuwa tunaongea naye ni Esther ambaye yupo Iraq pamoja na Salma. Wanafahamiana lakini wanakaa sehemu tofauti kwa sababu kama mlivyomsikia baba alivyosema mwanzo, wakati wanatoka jela wanarudishwa tena huku, yeye Salma alikubali kurudi kwenye hiyo nyumba lakini Esther alitoroka. Kwa hiyo Esther na tumeshindwa kumpata Salma moja kwa moja kwa sababu wanaishi tofauti na Esther. Lakini mmesikia hapa agent akisema kwamba kwa mujibu wa wizara, baba alivyopeleka malalamiko yake kule, na sisi tuipongeze wizara ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tarehe 28 Salma atakuwepo hapa Tanzania. Sasa labda tu confirm ataingia tarehe 28 saa ngapi, ili sisi Global TV pamoja na baba twende pale airport kwa ajili ya kuweza kumpokea Salma. Agent Fad atoi hapokei simu tena. Ngoja tumpigie yule agent wa kwanza ambaye baba alisema ni mwanamke, si ndio? Yule agent wa kwanza tumuulize hivi taratibu za msichana akiwa anatoka hapa Tanzania anaenda kufanya kazi nje za nchi kama hivyo Oman, waga taratibu gani zinachukuliwa ili akifika kule kama atapata matatizo, wao kama agent waga wanawasaidiaje? Hili ni swali muhimu sana sana sana.
Haya, na agent ambaye alimshughulikia mwanzo Salma kwenda Oman na baadaye kwenda Uturuki na mwishowe kufikia Iraq mpaka leo kukwama, naye apokei simu. Lakini natamani kama kuna wale maagent ambao wamejisajili kwenye maofisi waweze kunitafuta kupitia namba yangu ya simu 0689 49 86 84 au WhatsApp 0715 15 37 57. Mimi swali langu ni moja tu, ambao hili swali litawasaidia wazee wetu ambao wanaturuhusu sisi vijana kwenda kufanya kazi nje. Pale binti au kijana anapotaka kwenda kufanya kazi nje, anapowasiliana na agent, agent huwaga anachukua vitu gani kwake? Labda pengine passport, barua za serikali za mitaa au kitu gani? Na je, yule binti anapokuwa amefika kule kwenye kazi anakoenda, agent anawasiliana naye vipi ili kuweza kufahamu kama anapompeleka amefika na hapati matatizo, na pale anapopata matatizo mawasiliano yao yanakuwaje ya kuweza kumtoa huko aliko, kama ni Iraq, Oman au popote pale, kumrudisha Tanzania? Kwa sababu baba anasema hapa walivyofika Iraq walinyang'anywa kila kitu, passport, kila kitu, na akashindwa huyu ambaye amemsafirisha anashindwa kurudisha kwa sababu yeye ndio amegharamikia safari nzima ya huyu binti kutoka hapa mpaka Iraq. Ina maana mpaka pesa yake irudi ndio anaweza kumrudishia. Haya ndio mapito. Baba huyu hapa ana umri wa miaka, baba una umri gani?
Kama 70 na kitu huko, toka mwaka 1952 mimi niko kwenye dunia hii.
Baba ana umri wa miaka 70 na ana watoto watano wa binti yake ambaye Salma aliyetoka hapa Tanzania kwenda Iraq kutafuta maisha. Lakini toka ameenda imekuwa ni changamoto kwake baba, na yeye mwenyewe aliyetoka hapa kwenda huko pia kwake imekuwa ni changamoto. Kuna cha kujifunza hapa. Pale unapokuwa unatamani kwenda kufanya kazi nchi za Waarabu au popote pale, unatakiwa ufuatilie, ujue unapoenda na ukipata matatizo uende wapi. Baba, una la kumalizia?
Mimi sina kumalizia, naomba tu mwanangu kama kweli hiyo tarehe 28 alipozungumza arudi hapa akiwa kwenye mzima.
Subiri baba, subiri.
Subiri babu, subiri. Haya, tutakwambia. La kumalizia babu.
La kumalizia, mimi nataka tu kuwasia hao wale msafirisha binti yangu huyu arudi kwa njia ya amani. Kwenda nje sio sababu. Wengi wanakwenda nje, lakini wanapokwenda nje wao wanafuatiliwa. Sasa kama hivi mfano huyo amekwenda huko Iraki, amewekwa ndani, hivi kosa nini kukaa ndani? Yeye amekosa kitu gani? Amekaa kwani kama makosa anayo yule dalali mwenyewe au yule ajenti, anakaa zaidi ya miezi 4 bila kufanya kazi, kula hakuna. Hivi nani atakubali masuala kama haya, kama vile yuko kifungoni? Anakimbia, anaonekana mtovu wa nidhamu au nini. Kwa hiyo ninachoomba wanapowachukua hao vijana wakawafanyishe kazi. Akishindwa yeye mwenyewe atajua jinsi gani ya kurudi nyumbani, kwa sababu kashindwa mwenyewe, lakini sio kumweka ndani kama panya tu. Naomba arudi kwa amani Tanzania. Watoto wake wapo na mpaka sasa hivi wanashindwa kwenda shule, hakuna uniform, hakuna viatu, hamna rimu, sijui sekondari kunatakiwa rimu, sijui natakiwa. Mimi sina uwezo huo, sina macho. Sasa nawategemea hao wanapokwenda kulandalanda huko wakipata shilingi 200 300 wananitumia ili waweze kusomesha watoto zao, ndio wanakwamishwa na mai. Inakuwaje? Naiomba serikali imrudishe huyo mama.
Lakini baba, nikikuuliza swali moja tu la mwisho, unahisi serikali ndio yenye changamoto au ni binti yako?
Serikali siwezi kuilaumu. Serikali haina changamoto ya kumfanya yeye ndo aliyekwenda kule. Ila yeye mwenyewe njia yake ndio imemfanya kwamba aende akahangaike, ili mradi kwa kuona kwamba kuna baadhi wanaokwenda wanahangaika wanapata, na sio lengo lake aende Iraki. Lengo yake yeye aende Oman, ambayo ndio wanakokwenda wengi, Oman, Dubai, Katari, hizo na sehemu zingine. Lakini hao waliojaribu kumpeleka huko ilikuwa wao tamaa yao ya kwenda kumuuzisha huko Iraki. Naone mimi sijasikia kama kuna watu wanaenda Iraki, na kama wapo naamini ni wachache ndio maadhabu kama hayo. Sasa siwezi kuilaumu serikali, na yeye siwezi kumwambia kwa nini ulifanya hivi. Alijua kwa vyovyote ninakokwenda nitaishi kwa amani na nitarudi kwa amani na nitakuwa natuma kitu kama hicho. Sasa siwezi kuilaumu serikali, isipokuwa hao wanaosafirisha, usafirishaji wao wanasafirisha kwa tamaa zao wao bila kuangalia utaratibu wa yule mtu anayemsafirisha ikoje.
Ikitokea labda karudi baba, pengine akapata tena na safari nyingine ya kwenda huko, utamruhusu?
Mimi siwezi kumruhusu, na hata hivi sio kama nimwambia mwanangu nenda, lakini mtu akishakuwa mtu mzima anajitegemea na yeye ameshazaa watoto na kama hao hana mume, yuko katika kutegemea.
Kwa hiyo hata kama mimi nikimwambia nimzuie, mimi huyu sio kuku kusema nitamfungia ndani mpaka nimfungulie muda ule ule, ana mipango yake. Kwa hiyo yeye atakapoona dili lake limekaa vizuri, hataondoka tu, mimi atanistukia tu mara ghafla, kisimu hicho umenunulia wao wenyewe. Kwa hiyo matokeo yake atakuja simu, baba mimi sipo na nishaondoka sehemu fulani, mimi nitafanyaje? Siwezi kumruhusu, lakini sina madaraka ya kumzuia kama mnyama, ni binadamu. Na hata hivyo katika mipango yake yeye alivyokuwa, mipango yake ilivyokuwa tayari, yeye kaniambia mimi baba, mimi sipo hapo Tanzania na nishaondoka, mimi nitafanya vipi? Siwezi kumzuia, na watoto nao mimi na bibi yao, mama yao hao, bibi ya huyo hao watoto wenyewe ameshafariki kipindi kirefu, niko mimi tunalea wale watoto.
Unakaa kwenye nyumba yako?
Na banda langu sio niwezi kusema nyumba, ndani naiomba serikali ikiwezekana hata wewe mmoja wapo siku uje unitembelee, afu uje uangalie mazingira ambayo niliyokuwa nayo yako vipi, na hiyo nyumba yenyewe ninayozungumzia, banda ninayokaa nalo si banda, si lolote, si chochote. Na ndio maana katika lukwa kwake anaweza kusababisha pale na chumba changu kimoja, chumba kingine cha mabati mabati, hata mtu hataki kuwepo ndani anaonekana. Sasa tunafanyaje? Sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo naomba kama serikali inaweza ikanisaidia msaada au msingi wa aina yote, nitampa yeye mwenyewe mwanangu na wajukuu zangu wengine wakienda shuleni wakirudi wanafanya biashara. Hakuna tatizo, biashara zipo. Lakini utafanyaje? Japo kwa mimi sina macho, nitafanya biashara ya aina gani? Kwa hiyo mimi
Sawa baba, utaja namba zako za simu na jina linatokea nani, na kwa yote atakayeguswa kukusaidia kuweza kutumia pesa kwa ajili ya msingi na kulea watoto.
Namba zangu mimi ninazotumia za Airtel, namba zangu za Tigo, Tigo natumia 0655. 0655 46 45 86. Hiyo ndio namba yangu ya Tigo ninayotumia kwenye Tigo Pesa. Na kila kitu, hata kunipigia mtu kuongea na mimi kunisalimia, niko hapo. 0655 46 45 86. Hiyo ndio namba natumia. Namba ya Airtel 0784 66 19 89. Hiyo ndio namba ya Airtel. 0784 66 19 89. Mtu atakayetaka kusema kwamba nimsaidie huyu mzee ajikwamue apate chumba ambacho cha kukaa angalau wajukuu zake waonekane, nitashukuru. Au kaja mwenyewe kuniletea udongo Ulaya, au kaja fundi, akadi atakavyoshughulikiwa. Akisema kwamba huyu mzee nikimpelekea labda atanunua matembele atakula, haje na mifuko yake. Mimi ninachoomba nikamilike na watoto pale, watoto wale wajukuu wanatakiwa walale kwa nafasi. Mtu tu aje tu angalie anapokaa mzee Nganga, ndiye kweli ndio hapo. Ataangalia, atashika tama sana kweli. Na kipindi hicho ni kweli nimekuwa mfanyakazi, nilikuwa nafanya kazi Aluminium Afrika, kiwanda kile nimefanya, lakini uachishwaji wetu au kuachishwa kama wale lidandazi watu wengine wanavyoachishwa, tumekuja kile kampuni ilikuwa na matatizo, kesi wanadai wenyewe Wahindi kampuni. Kwa hiyo tumeachishwa kazi kiovyo ovyo tu, sio kama vile mtu anaachishwa kazi kama vile kastaafu afanye kitu chenye msingi, hamna. Tumeachishwa kwa kazi, wenyewe kampuni yao wamechukua. Kwa hiyo uwezekano wa kutulipa umetulipa ulipojua wao wenyewe. Basi nilipopata ndo hapo nimepata chumba kimoja na chumba kimoja hicho cha mabati, chini mabati, juu ya mabati, nyumba ya miti, mradi wajukuu zangu wanalala. Nafasi ipo ya kuweza kutoa vyumba vingine tukalala, lakini hakuna nafasi ipo ya kuweza kufanya biashara, hakuna. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kama kuna mtu anaweza kunisaidia sawa, la hamna basi na ngoja Moncho alikuondoka, kwa sababu hapa nilipo tayari kwa safari.
Sawa, huyo ndio mzee Omar Saidi Nganga kutokea katika studio za Global TV akisimulia mapito aliyopitia binti yake, lakini mwishoni hapa akatusimulia mapito yake mwenyewe anayoyapitia tokea alivyokuwa akifanya kazi na mpaka alipofikia sasa hivi. Lakini kuna cha kujifunza interview hii, mzazi yoyote ambaye anasikiliza atapata cha kujifunza kupitia simulizi hii ya mtoto wa mzee Omari Saidi Nganga. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa. Tarehe 28 Global TV tutakuwepo airport kwa ajili ya kumpokea Salma tukiongozana na mzee Nganga ili tuweze kufahamu Salma yeye aliondokaje ondokaje. Lakini nakuomba agent yoyote ambaye unahusika na kusafirisha wasichana hapa Kuwapeleka nje ya nchi, unitafute ili tuweze kuzungumza. Asante Zakaria, asanteni wote, endeleeni kutazama Global TV. Nimemaliza vibaya. Okay, asante Zakaria, asanteni wote ambao mpo nyuma ya kamera. Endeleeni kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.